Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Na kama ilivyokuwa ada na sheria ni kuhakikisha na kuletea zile update zote. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, mrembo kutoka nchini Uganda na ambaye anaishi South Africa, Zari the Boss Lady, lakini pia ni mama watoto watano. Watoto watatu amezaa na marehemu Ivan, watoto wawili amezaa na Diamond Platnumz. Sasa kabla tujaenda katika ile kubwa ambayo limetuleta mpenzi mtazamaji, nipende kukumbusha kwanza marehemu Ivan ambaye alizaa na Zari watoto watatu, aliacha mali nyingi sana kama vile magari, mahoteli, nyumba na chuo ambacho kina kampasi nyingi, na mali hizo anasimamia Zari kwa sababu kipindi marehemu Ivan anafariki watoto wake walikuwa hawajafikisha umri wa kupewa mali zote na kuziendesha, hivyo ikabidi wasainishwe tu na mali zao akawa anaziendesha mama yao Zari. Lakini pia licha ya hivyo, Zari hata katika mali za marehemu Ivan alikuwa na share yake, kwa sababu vitu vingi ambavyo marehemu Ivan alikuwa akivimiliki walianzisha wote na Zari, japokuwa waliachana na Zari kwenda kwa Diamond, lakini share yake ilikuwa pale pale. Sasa tukienda katika ile kubwa, mpenzi mtazamaji, siku ya leo Zari ameweza kufanya jambo kubwa na wengi limewafurahisha. Na jambo lenyewe ni kwamba ameweza kutembelea katika kituo cha watu wasiojiweza ambacho kituo hicho kina mkusanyiko wa watoto wadogo wa jinsia zote mbili na wa kike wakubwa, lakini pia wa kiume, na kuwabebea kile kidogo alichojaliwa kuwa nacho. Lakini pia mpenzi mtazamaji, nipende kukufahamisha kwamba safari yake hii ya kutembelea katika kituo hiki imezaminiwa na chuo cha marehemu Ivan ambacho kwa sasa yeye ndo msimamizi wa chuo hicho. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani hicho chuo kinafanya vizuri. Lakini pia ni mengi Zari siku ya leo ameweza kuyasema kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba amefurahishwa na hiki ambacho leo amekifanya, lakini pia katika safari yake ya kwenda katika hicho kituo ameweza kupokelewa vizuri kwa furaha, na akazidi kusema kwamba siku zote akiwa anaenda kuwatembelea watoto wanatamani wakae naye muda wote, wanalia na hawatamani aondoke. Lakini siku ya leo mapokezi yamekuwa ya tofauti na ya hali ya juu, maana muda wote walikuwa na furaha na walikuwa hawatamani aondoke na wamemshukuru sana yeye pamoja na uongozi wa chuo anachokisimamia. Sasa hili ni jambo zuri mpenzi mtazamaji, ukiwa nacho toa kidogo uwasaidie wenzako ambao hawajiwezi, au unasemaje? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini kuhusu hili ambalo Zari amelifanya, maana ni jambo la kuiga, lakini pia la kijamii na kuonyesha upendo wa hali ya juu, kwa sababu ni wengi ambao wana mali nyingi, lakini kuwasaidia watu ambao hawajiwezi hata siku moja hutawaona. Au unasemaje mpenzi mtazamaji? Maana kutoa ni moyo. Na Zari ameona atoe kile kidogo alichokuwa nacho kwa moyo wake, na ni vizuri na inapendeza. Hivyo kama bado huja subscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia usisahau kumpongeza Zari kwa kudropisha comment yako hapo chini kuhusu jambo kubwa ambalo amelifanya siku ya leo na lenye maana nzuri katika jamii. Au unasemaje? Tutakutana wakati mwingine.